Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Wakili Revocatus Kuuli amefungiwa maisha kujihusisha na soka baada ya kukutwa na hatia ya makosa matatu ya kimaadili. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF, Wakili Hamidu Mbwezeleni, alisema Kuuli akitambua nafasi yake ndani ya shirikisho hilo alifanya makosa hayo matatu ambayo kimsingi yanastahili adhabu ya kifungo cha maisha kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu. Makosa matatu ambayo yamemtia hatiani Wakili Kuuli ni kusambaza nyaraka za shirikisho kinyume na kanuni na taratibu, kutoa maelezo yanayoonyesha kuwa na mgongano wa kimaslahi kwa kuwapa watu wasiohusika na pia kufanya vitendo vinavyoshusha hadhi ya shirikisho. Uamuzi huo umechukuliwa kwa kufuata kanuni na taratibu. Hakuna aliyemwonea Kuuli, alisema Wakili Mbwezeleni.
Habari ilimwandikia ndugu Kuuli barua hiyo tarehe hiyo kuomba ufafanuzi kama hayo aliyoyatangaza kwenye vyombo vya habari ni maamuzi ya kikao. Sekretarieti iliwasilisha mbele ya kamati ushahidi unaoonyesha kuwa barua hiyo ilipokelewa na Bi Mariam Mirambo, msaidizi wa ndugu Kuuli, tarehe 20 Septemba. Ndugu Kuuli badala ya kujibu alisambaza barua hiyo kati ya tarehe 20 na 22 kwa watu ambao hawakuwa wahusika katika jambo hilo. Kamati iliamua kuendelea na shauri bila ya kuwepo ndugu Kuuli, kwa kuwa katika wito wake alielezwa kuwa kamati itakuwa na haki ya kufanya uamuzi dhidi yake endapo hatafika wala kutuma mwakilishi wa kumtetea. Baada ya kukubaliana kuendelea na shauri, kamati ilitaka maelezo ya kina kutoka kwa sekretarieti. Sekretarieti ya TFF ilieleza kamati kuwa kamati ya uchaguzi ya TFF kupitia wenyekiti wa ndugu Kuuli ilifanya kikao Dodoma siku ya Jumamosi tarehe 15 Septemba 2018 jijini Dodoma. Katika kikao hicho, miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni mapungufu kadhaa.